Huyu bwana mkubwa umeona, hii sio kifaa cha na moja kwa moja hapa ameshaweza kuchangamka mtaa huu na ripota wako nimeshaweza kuwasili mtaa huu, nimekuja kukuibia siri live bila chenga na siogopi lolote mtazamaji, siogopi lolote, na nimeshaweza kuchangamka, nimeweza kuchangamka na kabla ya kuja hapa nimeweza kupita pahala, nimeweza kunywa ngedule kama lita 2 hivi. Ngedule ni pombe za kienyeji, nimeweza kupiga ngedule na mtazamaji nikuibie siri, mtaa huu nimekuja kwa ajili ya kumnasa bwana mmoja hivi anajiita Konde Smela. Yule bwana mkubwa anajifanya na anajifananisha na HARMONIZE. Yule bwana mkubwa ni mshenzi. Nimesikia kwamba nyumbani kwake amelima bange nyuma ya nyumba. Kwa leo tunaenda kumnasa live bila chenga na siogopi lolote, na niko live. Nimewasiliana naye leo kwamba ninakuja kumnasa, kwa hiyo nisiogope lolote hata kama anafuga mambwa. Umeona dada anacheka hapa, anacheka manake ili tukio analifahamu na anajua kabisa kwamba mtu anaenda kunaswa. Umeona anachekelea, amecheka vizuri kabisa. Ni mtaa huu. Mtaa huu umeona tunaelekea mitaa hii, lakini bwana mkubwa tumeweza kuwasiliana naye moja kwa moja. Ameweza kusema nije, lakini nisiweze kufanya ushenzi ninaofanyaga, lakini nisifanye ushenzi mi nani? Nafanya ushenzi live bila chenga na siogopi lolote. Umeona sasa naanza kupaliwa, lakini mitaa hiyo, kameramani sasa hapa panazidi kuchangamka. Kameramani, nani, twende huku kameramani. Umeona panazidi kuchangamka na moja kwa moja umeona sasa nimekuibia tu siri ya kwamba nimekuja kumtafuta huyu bwana, lakini chochoro kama unavyoweza kuona huku kuna kumezibwa, lakini sijui yuko wapi. Sasa nipatie simu yake nimpigie kwanza. Ni hapa namba ya juu. Sawa. Ngoja nimpigie mtazamaji ni muweze kumtega huyu bwana yuko wapi na moja kwa moja. Namba yake ya Tigo wasanii wanatumia. Halo. Poa poa kaka, nani tumefika hapa bwana, nimefika hapa naona sikuoni tena.
Mimi nipo maeneo haya, umefika maeneo gani?
Mi niko hapa, kuna chochoro fulani hapa. Sijakuona wewe, nimefika hapa kuna chochoro fulani hivi, kuna nyumba fulani kama ina vioo hivi.
Natokea kwa moja.
Sawa sawa. Yuko nyuma. Nani? Mungu wangu. Nani, shika kwanza simu yako, shika. Sasa mtu umeongea vizuri aje mwenyewe anaanza kuja na mtu wake. Da, mambo vipi kaka?
Fresh kama kaa.
Kama kawaida. Salama dada. Nani? Sasa ndugu yangu tumeongea tukutane wenyewe, huyu dada umekuja naye nani?
Dada tena ndugu yangu.
Nani? Tu.
Bodyguard wangu nimekuja naye, bodyguard wangu.
Sawa. Samahani naomba tuje tuongelee hapa kaka, tuje tuongelee hapa. Hapo naona kama hapo mambo hayako sawa kidogo. Mbona nani, mbona anakuwa anamsogelea mwenzake sana vipi? Bana mambo vipi kaka? Kama kawaida.
Fresh fresh kama kawaida.
Na naona upo ndugu yangu Konde Smela.
Nipo Konde Smela OG.
Aise bana, hongera sana, hongera sana. Tunaona umekuja mtaa, unaishi, kumbe unaishi Buza bana.
Yeah, anaishi Buza.
Nyumba kali nini, naona maisha safi umejipata ndugu yangu.
Yeah.
Okay sawa. Na bana, mimi sina muda wa kupoteza. Najua interview zangu unazionaga onaga, lakini nikiangalia mazingira haya naona kabisa nitavunjika mapema. Naona kabisa nitavunjika mapema. Lakini bwana mkubwa, labda tuongee vitu vya serious. Hivi bwana mkubwa, kwa watu ambao wanakufahamu, wanakujua kama Konde Smela na ni mtu ambaye umefanana na HARMONIZE kwa asilimia kubwa sana. Je, hivi wewe kama hii unaona ina manufaa kwako au inakukera hii?
Kwangu mimi ina manufaa.
Ina manufaa.
Kama kuna mtu inamkela ila mimi kwangu mimi ina manufaa.
Kwamba kuna muda unapata deals, simu zinaita nini?
Yeah, unyama kama huo.
Ah, da, hongera sana bana. Na labda tunakuona kwenye platform tofauti tofauti, YouTube channel za watu tofauti tofauti. Je, wewe unadhani una mashabiki? Je, mashabiki zako wanakupataje sasa? Yaani kuna mashabiki ambao wanakufuatilia wewe, wanakupataje pataje? Yaani una YouTube channel au wewe ndo una Instagram na TikTok peke yake?
Ya, kwa sasa hivi nilikuwa nimebase na Instagram, TikTok basi, ila kwa kadri siku zinavyoenda nakuwa na base na YouTube pia.
Ah, okay. Kwa sababu je, wewe tunaona umefanana na Harmonize. Je, wewe una kipaji cha kuimba mzee?
Kipaji cha kuimba ninacho.
Na unafanya vizuri tu?
Nafanya vizuri.
Je, umeshawahi kurekodi nyimbo hata moja?
Nimerekodi lakini bado hazijatoka.
Bado hazijatoka.
Yes.
Je, katika hizo nyimbo zote ambazo umerekodi au katika hustling yako ya sanaa, je, umeshawahi Konde Boy Jeshi mwenyewe Harmonize ameshawahi kutoa mchango wake wowote kuhusiana na wewe, au umeshawahi kukaa mkamiti mkaongea kwamba bana hapa tunafanyaje, mshawahi kukaa kuonana?
Ya, hilo bado.
Hilo bado lipo njiani.
Ya, ila lipo njiani. Yes.
Je, na kuna vitu vingi sana tunaona Harmonize anavifanya na kuna vitu vingi anazushiwa, na wewe ulianza kujua mwaka gani ulianza kujua kwamba unafanana na Harmonize? Yani kule kujipata kwamba kwamba mimi kumbe nafanana na Harmonize, kwa hiyo hii hapa niitumie kama fursa. Ilikuwa kama mwaka gani hivi?
2014.
2014. Harmonize wakati huo alikuwa wapi?
Ndo alikuwa safi.
Alikuwa Wasafi.
Yes.
Okay, baada ya kuvuma vuma ile nini ukajua kumbe nina kitu hapa. Je, kuna mtu mwingine Harmorapa, nilishawahi kumuoja hapa juzi kati Harmorapa, naye alienda pigo hizo hizo. Je, unadhani kwenye mfanano wa Harmorapa na Harmonize na wewe na Harmonize, wewe unadhani ni nani ambaye anafananishwa sana na Harmonize kati ya wewe na Harmorapa?
Mimi sizungumziage watu lakini watu ndo wananizungumzia mimi.
Okay.
Zipo, ya, zipo.
Na unatamani siku moja uende ukafanye kazi na mtu mzima Harmonize pale Konde Gang?
Yes.
Je, changamoto kubwa ambayo unapitia mtaani kuhusiana na huu muonekano wako, changamoto kubwa ni kitu gani?
Changamoto ni kubwa sana ninazopitia mtaani ni kubwa kwa sababu naweza nikapita sehemu watu wakanizonga, na mimi sometimes huwa natembea peke yangu, sitembei na bodyguard.
Okay.
Yes.
Tunaona wewe bwana mkubwa umefanya kazi na Pachamondi. Yule Pachamondi kuna Harmonize pamoja na Diamond hawapatani, lakini wewe na Pachamondi naona kama mko sawa. Hii inaleta picha gani? Huoni kama Harmonize unaweza ukamkwaza kwamba mbona mdogo kama kuna vitu anafanya afu sivielewi hivi, au unaona haisababishi hicho?
Na ndio maana umesema kuna Diamond na Pacha Mondi.
Okay.
Sawa. Kuna utofauti hapo. Yes.
Kwa hiyo na mshikaji mna mahusiano mazuri tu.
Yeah, tuna mahusiano mazuri tu.
Japokuwa yule jamaa wako mkorofi kweli kweli, nilienda pale nilimhoji mara ya kwanza, mara ya pili nimeenda akaniitia watu wakanifinya. Ndio maana hata nilivyomuona huyu jamaa leo nikashtuka, ndio maana nikawa mpole kidogo. Umeona bana. Lakini tunaona mmefanya kazi nyingi sana. Huyo ndugu yako ananitisha, hiki kifua chake anavyofanya hapa kidogo ananitisha. Sawa, simgusi. Umeona sasa mtazamaji, machokozi yake ameshaanza huyu bwana mkubwa ameanza machokozi yake, na nikwambie tu siri, nikuibie tu siri mtazamaji, hapa nilipo niko live bila chenga na siogopi lolote. Bwana mkubwa ameanza machokozi yake na amenipiga kwenye mkono hapa, mkono wangu mpaka sasa hivi unajisikia vibaya. Anyway, labda tunaweza tukaendelea bwana mkubwa. Tunaona Harmonize wanamzushia vitu vingi sana kwamba mshikaji anavuta madawa, anavuta bangi. Hivi unadhani hii hapa wewe hujawahi kuzungumziwa hilo jambo?
Mimi binafsi sijawahi kuzungumziwa.
Lakini wewe unajisikiaje pale mshikaji anavyosingiziwa vitu ambavyo havifanyi, tuseme labda?
Binadamu wameruhusiwa kusema chochote. Wanajisikia yani chochote kitakacho, yani watakachojisikia kuongea wataongea.
Kwa hiyo issue kubwa tuwaache waongee tu.
Tuwaache waongee.
Mtazamaji, umeona bwana mkubwa anasema kwamba Harmonize anasingiziwa kwamba ananyeta, lakini sio jambo la uongo, hilo jambo ni kweli kabisa, na yeye bwana mkubwa ananyeta, na ndio maana unaweza kuona macho yake kayaficha kwenye miwani mieusi hiyo. Anaweza kunyeta huyu bwana mkubwa na ugolo, na wanahesaga ugolo wote nyumbani kwao. Umeona wote wamevaa Mieusi, manake wanataka kunitisha na macho hayo ukiangalia bange bange tupu humo machoni, na wameweza kunywa ulanzi. Nani tunaongea sasa hivi kawaida. Mshikaji, tumeona Harmonize aliachana na Kajala. Ile unadhani sababu inaweza kawa nini?
Hilo mimi siwezi kulizungumzia.
Eh?
Siwezi kulizungumzia kwa sababu sikuwa ndani ya nyumba yao.
Umeona jamaa amesema uchoyo ndo uliofanya Kajala akaweza kukimbia uchoyo, kwa sababu pale walikuwa hawana hata hela za kula. Kuna muda wanachemsha maboga, sasa Harmonize anaweza kuyakula yote, alafu walikuwa wanashindia chai na mihogo. Sasa ukijaribu kuangalia Kajala na shepu ile ameweza kuchoka, na ndo maana akaweza kuwakimbia. Na huyu bwana mkubwa alikuwa anamzunguka Harmonize, ni kuibia siri, pameanza kuchangamka, alikuwa anamzunguka Harmonize. Huyu bwana mkubwa anaanza kumpigia video call usiku Kajala, anamdanganya danganya, anamwambia aje Buza huku, anamnunulia miguu ya kuku pamoja na mihogo. Kweli kabisa bwana mkubwa, kwa nini unakuwa unachonganisha ndoa za watu?
Wewe ambao na tulikuwa tunaongea vizuri tu, mbona ushaanza kugeuza mada vipi?
Nani? Ehe, umeona anazidi kukili, anazidi tuachane na hilo. Tunaona pia Angela alikuwa Konde Gang pale, lakini mwisho wa siku aliweza kuondoka. Wewe hivi sababu ilikuwa nini ya sasa ya kumfukuza? Manake hata kama wewe sio Harmonize wa kweli, lakini lazima hili jambo ulivae na wewe inabidi. Harmonize nimempigia simu kanikimbia, na inabidi wewe kama mnani, wewe kama nani mwenzake wa Harmonize inabidi hili jambo uelezee vizuri kwamba tujue. Tunaona Angela aliweza kukimbia pale kwenye lebo ya Konde Gang. Hivi kwa nini mlimfanyaje Angela?
Hilo mimi sina ukweli nalo ndani yake, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikijui.
Umeona, nikuibia tu siri mtazamaji, huyu bwana mkubwa ana library hapo barabarani. Sasa nani ngoja kaka, tunaongea kawaida, tunaongea kawaida, tunaongea kawaida kaka, tunaongea kawaida, tunaongea kawaida. Cameraman,
Sikia, unapokuja kwangu wewe unaongea vitu vya point, sawa?
tunaongea sasa hivi kawaida kabisa, yani siwezi.
Wewe unaongea vitu vya point.
Sawa sawa. Nani cameraman, inapatikana vizuri hapo? Ngoja kwa niongee na cameraman. Mwanangu mguu kama kautengua hapa. Sawa. Sawa. Bwana mkubwa, samahani, tungesogea hivi. Sasa nani, ngoja hapa niongee naye kiutu uzima basi. Manake hapa naona kabisa kumeshaanza kuchangamka hapa. Bwana mkubwa, tunaona kabisa Angela ameweza kutoka pale, lakini inasemekana Angela bwana alikuwa anang'atwa pale. Sasa nikuibie tu siri mtazamaji, huyu bwana mkubwa ana library hapo kijiweni hapo, na alikuwa anamdanganya Angela kwamba yeye ana studio na kumbe ile ni library. Anadanganya danganya, amekodi mic, anamdanganyishia Angela, akifika pale anamng'ata, asubuhi anamng'ata, jioni anamng'ata. Sasa kwa ung'atwaji huo, sisi kama mimi kama ripota siwezi kukubaliana nalo, na hili linakuwa linarudisha nyuma maendeleo ya taifa. Kwa sababu gani uweze kumtoa mtu sehemu ambayo alikuwa anapata riziki? Bwana mkubwa amemdanganya Angela, mpaka sasa hivi Angela anahangaika, ananipigia mimi simu usiku, ananiomba hela ya umeme. Sasa hili jambo haliwezi kulikubali. Bwana mkubwa, kwa nini ulikuwa unamdanganya Angela kwamba wewe una studio na kati huna?
Sijakuelewa mada zako, maana naona ulopoka lopoka tu, yani sikuelewi. Yani hebu funguka uelewe library ni nini.
Ehe, umeona sasa ameweza kukiri kabisa, anasema ni kweli kabisa alikuwa anamdanganya. Baada ya kumuona ameondoka pale, ehe, akaweza kusema hana mpango naye tena, na hili jambo hatuwezi kulikubali. Kwa nini useme huna mpango naye na mtu umeshamdanganya? Manake huu ni utovu wa nidhamu na ni ushenzi. Sasa sisi kama serikali hili jambo hatuwezi kuliangalia, na bwana mkubwa anaonekana kabisa. Bwana mkubwa, nikuibia tu siri, bwana mkubwa anavyoonekana, ehe, umeona sasa anavyoniangalia hivyo, ananiangalia huyu bwana mkubwa, lakini hana lolote, na hapa siogopi lolote, na naweza nikamlatua kibao live bila chenga, na nikuibie tu siri yuko na umeona sasa anavyonitisha, umeona anavyonitisha, ananitisha, lakini siogopi lolote, na hapa niko live bila chenga. Hii ripoti iko live serikalini na serikali wanaiangalia. Mama Pita, hawa nimewanasa hapa. Ehe. Umeona mama naye amesema hili tukio amelishuhudia, kwa hiyo moja kwa moja naye anaenda kutoa ushahidi huko, ili kuzidi kuchangamsha mambo yaweze kuchangamka sawa sawa na Bwana mkubwa, kuna kesi ambayo imenileta kwa huyu bwana, waliweza kumfinya Baba Levo. Na kwa nini mwamfinya Baba Levo na ili jambo likoje likoje? Kweli kweli mwenzako nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa usimuone hivyo. Huyu bwana mkubwa anakunja ngumi, anafanya hivi, alafu akamtegua hivi kwenye taya. Manake ukimwangalia Baba Levo kidevu chake kimekaa hivi. Sasa katika kukaa hivyo, manake huyu bwana mkubwa alifanya hivi ngumi akamtegua nayo hivi kichwani. Sasa hilo jambo sio zuri kwenye jamii. Kwa hiyo kwa nini umfinye mwenzenu? Na kwa nini wewe kama HARMONIZE, kwa nini mlimfinya Baba Levo? Na kwa nini mlimfinya? Kwanza tuanzie hapa. Baba Levo amefinywa na HARMONIZE. Wewe kama Kondesmela, ili jambo umelipokeaje au unazungumziaje? Kwanza ilikuwaje kwaje?
Mimi sina uhakika wa kufinywa kwa Baba Levo kwa sababu hata brother mwenyewe hajaongea chochote mpaka sasa hivi. Yeah.
Umeona amesema kweli walishirikiana kumfinya Baba Levo na huyu bwana mkubwa ndo alikuwa anamshikilia mikono hivi, Baba Levo akaweza kutenguliwa ile shingo. Shingo ya Baba Levo sasa hivi kuna zinakuwaga pingili nne, lakini waliweza kumkandamiza hapa kichwani, pingili zimebaki tatu kwa sababu pingili moja iliweza kuingia tumboni. Sasa hili jambo haliwezi kukubalika na ni kuibia tu siri. Huyo bwana mkubwa huko ndo alikuwa anamshikilia hivi miguu Baba Levo, alafu huyu bwana mkubwa anamshikilia hivi mikono, alafu HARMONIZE anapiga za chembe, ile ngumi hiyo anaita anapiga hivi, anapiga katafunua. Bwana mkubwa uko nyinyi mnajivunia mnapiga katafunua, sio?
Mimi unachoongelea unajua mpaka sasa hivi sijakuelewa kwa sababu nimeshakwambia mwanzo.
Hakuna lolote, hakuna, sio kwamba haelewi, anaelewa. Na huyu ni mtuhumiwa kuanzia sasa hivi, ninamnasa hapa huyu bwana, na kuanzia sasa hivi huyu bwana mkubwa itabidi akaijibu serikali kwa nini anamfinya mwenzake na mwenzake amewakosea nini, wanaanza kumfinya finya tu, mwisho wa siku Baba Levo anakuwa hafanyi kazi, familia yake inaishije? Baba Levo sasa hivi anatia huruma, amejifunga lile dude pale. Haya, kwa nini haya, familia ya Baba Levo mtaitunza nyinyi kama mnamfinya kama vile mnamtunza nyinyi?
Oya, hebu sikia. Ongelea vitu vinavyoeleweka baba.
Hakuna hicho kinaeleweka. Tunachoongea hakieleweki. Manake wewe ni jeuri sasa. Umeona sasa yuko na bodyguard huyo, mimi niko na cameraman tu, lakini yeye yuko na bodyguard huyo, lakini ananitishia, anasema niongee vitu vinavyoeleweka. Na sasa siwezi kuongea kitu kinachoeleweka na hadi jasho linatoka. Yaani hapa leo pamechangamka na siogopi lolote na niko live bila chenga, na moja kwa moja huyu bwana mkubwa nitaenda kumkusanya hapa sasa hivi. Umeona sasa anavaa neti, umeona hata nguo yenyewe neti. Sasa panaanza kuchangamka na siogopi lolote, nikuibie tu siri. Nani? Ngoja nani? Cameraman, ngoja kwanza, cameraman ngoja tuongee naye. Nani? Nani kaka, mimi naongea na nani? Wewe sasa wewe unaanza kumpiga mwenzako, amekukosea nini? Unampiga, unampigia nini sasa? Mambo gani sasa unampiga mwenzako?
Unasikia? Sikiliza. Wewe unaongea vitu ambavyo havieleweki na sio kitu ambacho umetuitia hapa. Acha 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 acha.
Sasa huyo anampigia nini mwenzake?
Rudisha, rudisha, rudisha.
Mtazamaji, ni kuibia tu siri, hawa ni akina dada tu na siogopi lolote, ngozi yake laini tu. Umeona huyu bwana mkubwa, umeona hicho kifua chake hicho? Hicho kifua ni laini kabisa. He, umeona sasa huyu bwana mkubwa kifua chake laini, na huyu bwana mkubwa hakuna lolote, anapiga mateke kama punda, lakini siogopi kwa lolote, kifua laini. Na umeona sasa haya manyonyo yake nani, umeona hawana lolote.
Tulia.
Tuna shoot kawaida.
Unavuka mipaka ujue. Unavuka mipaka. Usimseme vibaya bosi wangu, sawa? Unavuka mipaka.
Hakuna, sio kiza kuvuka mipaka. Nani cameraman?
Sikia, wewe.
Unavuka mipaka. Tulia.
Hebu mwache, mwache, mwache.
Unavuka mipaka bosi.
Mwache. Mwache. Kama kesho ujifunze kuongea na watu vizuri, usilopoke lopoke ovyo.
Sasa nyinyi mnampiga mwenzenu kafanya nini? Mimi mwenyewe jeuri vile vile. Huyu mtu wako mimi naweza nikampiga vile vile. Kwanza amevaa sidilia, hiyo sio nini cha mazoezi wala nini, hiyo ni sidilia. Siogopi kwa lolote, na miwani yako kama kenge, sikuogopi. Hamna.
Bosi.
Ngoja basi, hapana, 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 ngoja,
Piga chuma bosi.
Wewe.
hapana, hapana. Hapana, ngoja tu nani.
Wewe, sikia. Mwache, mwache, wewe. Sikia, oya, sikiza. Hebu ondoka hapa.
Tulikuwa tuna shoot. Tulikuwa tuna shoot kawaida kaka.
Sawa, hebu ondoka hapa. Maana hatukuelewi je.
Tulikuwa tunatoa toa tu elimu.
Ondoka sasa.
Tulikuwa tunatoa toa elimu.
Ondoka, hatukuelewi je.
Sasa wewe niondokee huko. Mpishe mtu anapotaka kupita bana, wewe unakuwa unasimama simama tu.
Ondoka babu. Maana kitu anacho.
Mbea.
Hakuna lolote. Na mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga. Umeona kina dada wamechekelea, wameweza kufurahia Wamependezewa na mimi ripota weza kuweza kuwasili mtaa huu, wamechekelea vizuri kabisa. Wamesema wamenipongeza serikali kuweza kunileta mtaa huu kuja kukagua matukio ya kishenzi kishenzi na watu wanaokuwa wanaikosea serikali, watu wanaokuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo leo nimewasili mtaa huu kuja kuweza kuwanyosha vijana wanaokuwa wanafanya vitu vya hovyo, na leo nikimkamata mtuhumiwa yoyote kabla ya kumpeleka serikalini namlatua makofi live na siogopi lolote, naweza kumlatua makofi. Na wamenishauri kwamba serikali watuhumiwa wanavyofika kule lazima wawe wameweza kufinywa kidogo, at least watoto sogeni hivi, issue haiwahusu, damu zitawamwagikia muda si mrefu, kwa sababu sasa hivi tuna operation kali ya kuweza kukagua. Niko Buza na serikali imeweza kugharamia kichwani hapo bajeti ya maana imeweza kuwekezwa hapo, nimeweza kunyolewa kwa bajeti kubwa kweli kweli, na suti hiyo imeweza kuagizwa nje ya nchi. Kwa hiyo naanza kukagua kagua. Umeona mzee wetu, mzee shikamoo. Umeona mzee naye amefurahia, amenipatia ushirikiano, amesema kweli kuna ushenzi ushenzi mtaa huku. Umeona mzee amesema yeye ni kweli upo huku mbele, kwa hiyo ngoja niende niweze kukagua kagua matukio haya na niweze kujua namna gani mambo yanavyokwenda. Na mtazamaji namuona kama HARMONIZE wa mchongo. Mtazamaji, moja kwa moja sasa kumeshachangamka moja kwa moja. Umeona sasa tumeshaweza kulibaini hili tukio moja kwa moja live bila chenga. Umeona bwana mkubwa ananishangaa kwa sababu alikuwa hategemei kama serikali inaweza kumnasa hapa, na nimeweza kumnasa. Kumbe wanakuja kula mihogo hapa, wanakuja kula mihogo, wanatutambia mitandaoni kwamba wao wana hela, kumbe hawana hela, hawana lolote, ni maisha magumu, wanateseka na njaa. Umeona bwana mkubwa mpaka sasa hivi hajala. Huyu mwanamke Umeona amesema hana hata hela ya kula, dada amemsaidia 500 ya mihogo ndo amekuja kuwapa kupata mihogo.
Oya, kwani wewe vipi? Vipi? Mama, mtu wekee miogo pembeni.
Umeona dada
Kwani wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Na kwa nini mnakula mihogo ya 500 mtandaoni mnatutambia nyinyi mnakula pizza, mnakula baga na mnakula?
Inakuhusu nini wewe?
Lazima inihusu mimi kama ripota wa serikali, lazima inihusu, na hapa niko live bila chenga. Nikuibia tu siri. Umeona sasa wananunua mihogo. Umeona sasa mihogo ya 500. Kweli HARMONIZE wa mchongo kweli anakula mihogo kama ya 1000.
Achana naye ajielewe.
Unakula Hakuna.
Baby, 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 baby.
Sasa hapa niko live bila chenga, hakuna.
Baby, tuondoke.
Hii mihogo inamwagwa hapa na niko live bila chenga. Uwezi ukala mihogo star kama hakuna. Uwezi, hakuna mtazamaji, tuko live bila chenga. Uwezi ukala mihogo.
Oya, vipi mbona tukuelewi babu?
Hakuna, wewe unadanganya watu, wewe ni star, kumbe unakula mihogo. Hakuna, anakula mihogo. Mtazamaji, tuko live bila chenga na siogopi lolote.
Oya, oya jamaa, mbona tukuelewi mbona?
Hakunielewi nini, utanielewa leo.
Inakuhusu nini wewe?
Na kwa nini mle mihogo?
Baby, baby tuondoke.
Hakuna. Mtazamaji, angalia ushahidi huo, angalia ushahidi huo ninavyoenda kumkata mtu kofi live bila chenga. Moja, oh, hey, umeona anachati, anawatapeli watu kwenye simu, anajiita yeye mganga wa kienyeji, kumbe sio mganga, hana lolote.
Oya Mudi.
Hakuna cha mudi.
Uko wapi? Njoo mara moja hapa, kuna jamaa anataka kuniibia hapa, simuelewi anataka
Hakuna lolote, siogopi. Umeona anaita wanawake wenzake waje kunisuta, anaita wanawake wenzake waje kunisuta.
njoo mara moja.
Tuko live moja kwa moja na hapa utoki na nakulatua bila chenga moja kwa moja.
Unasikia mwanangu? Huyu jamaa anazingua kweli, anataka kutuibia hapa.
Upo salama lakini?
Hakuna moja kwa moja mtazamaji, bado mtazamaji nikuibie tu siri, bado tuko live, bado tuko live na hapa moja kwa moja panaenda kuchangamka. Hamwezi mkala mihogo alafu mnanitisha, maanake wanataka kunipiga, wanataka kunipiga. Wanataka kunipiga. Umeona ananicheka? Unaona ananicheka? Ananicheka. Umeona ananicheka? Maanake ananicheka mimi nilivyonyolewa hivi. Umeona huyu ni HARMONIZE wa mchongo na ni kenge kama kenge wengine, siogopi kwa lolote. Na huyu bwana mkubwa umeona hii sio kifaa cha